Uhakiki wa mipaka ya chini ya ardhi ulifanyika katika leseni ya uchimbaji madini Mining License number 675 ya 2022 inayomilikiwa na kampuni ya Franone na PML number 00440 SMN inayomilikiwa na kampuni ya Gem and Rock Ventures. Uhakiki huo umebaini mambo yafuatayo. Namba 1, mgodi wa Gem and Rock Ventures umeingia ndani ya mgodi wa Franone Mining kwa zaidi ya mita 650. Namba 2, mageti yaliyowekwa na Gems and Rock Ventures yapo ndani ya mgodi wa Franone Mine. Namba 3, eneo ambalo Gems and Rock Ventures wanafanya uzalishaji lipo ndani ya mgodi wa Franone Mine. Baada ya matokeo hayo ya uhakiki, Tume ya Madini inaelekeza yafuatayo. Namba 1, mageti ya chini ya ardhi yawekwe katika mipaka ya leseni husika. Madini yaliyozalishwa katika eneo la mgogoro yataendelea kuwa chini ya uangalizi wa serikali hadi pale itakapoelekezwa vinginevyo. Naomba kuwasilisha waandishi wa habari. Pia katika hiyo namba 3, majibu ya default notice yaliyotolewa na kampuni ya Gems and Rocks hayaridhishi, hivyo mgodi huo utaendelea kusimamisha shughuli zake za uchimbaji hadi pale mgodi au kampuni ya Rock Ventures itakaporekebisha kwa ukamilifu makosa yote yaliyoelekezwa kwenye default notice au hati ya makosa ya tarehe 16 mwezi wa 3 2023 iliyotolewa na afisa madini mkazi wa Mererani. Yetu imefanyia kazi malalamiko yaliyowasilishwa ofisini. Malalamiko yaliyokuja ofisini ni kwamba kampuni ya Franone Mining James imelalamika na ile imelalamikia ni Gems and Rock Ventures. Kwa maana hiyo kwamba sisi tulifanya kazi katika leseni hizi mbili. Kama kuna malalamiko mengine ya kampuni nyingine yatafanyiwa kazi yatakapowasilishwa ofisini. Na Saitoti, kwa sababu kazi katika leseni yake zilisimamishwa na mgodi wake pia ulioko siri ya serikali, kwa hiyo yeye hapakuwa na haja ya kuja ndani ya ukuta. Ila kwa sasa hivi kwa sababu serikali imeshatoa maelekezo ambayo inatakiwa arekebishe, itamlazimu aingie ndani ya leseni yake kuja kurekebisha haya yaliyoelekezwa na serikali.
Ile picha.
Kwa sababu katika upimaji uliofanyika, na maana mipaka ya leseni yao pia wameonyeshwa leseni yao inaishia sehemu gani. Kwa hiyo haitahusisha kuingilia tena leseni ya kitalu C. Na wengine pia ambao wameingilia mipaka hiyo tunashauri pia nao wafuate mipaka ya leseni yao. Kwanza kabla hujampa mtu onyo, kwanza unatoa maelekezo ambayo ni ya mdomo kulingana na kile ambacho umekiona, ili mtu huyo arekebishe mapungufu ambayo wewe umebaini. Baada ya hapo, kama hata baini sasa, kuna taratibu za kumpa mtu hati ya makosa. Na hati ya makosa hiyo sasa inatolewa ambayo inakuwa na siku maalum anatakiwa arekebisha yale yote ambayo yamebainika ni mapungufu yaliyomo katika leseni yake. Na asiporekebisha mapungufu yale, basi hatua inayofuatia nyingine ni kucancel leseni yake. Katika ukaguzi wetu katika shughuli zetu imebainika mapungufu ambayo wewe umeyafanya, kwa sababu wameenda maafisa kufanya ukaguzi pale, yeye amewazuia wasifanye kazi zao. Na maana kosa la kwanza unamzuia afisa asitekeleze majukumu yake. Swala la pili ni mzigo umezalishwa katika eneo bado na mgogoro. Afisa anataka achukue mzigo wa usili katika sehemu husika ambayo ni sehemu ya serikali, wewe unazuia afisa yule asichukue yale madini. Kwa hiyo haya mawili na jingine ambayo tulimwandikia barua kusimamisha kazi za uchimbaji mpaka hapo utakapoenda kukagua tujue nini mgogoro ulipo, hiyo sehemu husika ipo kwa nani. Kwa hiyo haya matatu yalipelekea huyu bwana tumwandikie hati ya makosa. Katika hati ya makosa yetu tuliyompa ametoa majibu ambayo kidogo yamekuwa ni mepesi sana. Ndio maana tumefikia hatua hii kwanza ya kuendelea kusimamisha mgodi mpaka tutakapojiridhisha kwamba haya mapungufu yaliyotokea atarekebisha kwa namna gani ili kazi ziendelee kufanyika katika eneo lake la leseni.
Kuna taarifa anazosema.
Kuna shida nini? Huyu bwana kweli ameingilia mipaka ya leseni kitalu C, na katika kufanya hiyo kazi ndio akakuta madini yamezalishwa, na ni kwamba afisa walioenda kule walikuwa na siri, na hao ni wajibu wao, wakikuta madini yamezalishwa lazima wachukue hatua pale pale. Sio lazima yule ambaye amezoeleka kufanya siri ndio aende, hapana. Hii kazi za kusiri ni ya mtu yote ambaye ni afisa aliyoko hapa ofisi ya madini anafanya hiyo kazi.
Na ndio jukumu waliochukua wao, kwa sababu wana siri ya serikali, wakaanza kuchukua hatua kwa siri ya madini pale, na watu ambao wanafahamika, wachimbaji wote wanawajua. Sasa ilikuwa tu labda ni yeye mwenyewe aliamua labda kufanya hivyo, kama hawaelewi wale watu. Hii barua tumetoa leo kwa wahusika na kwa wote tutawaelekeza, na sisi kama wasimamizi wa madini hapa tutakaa kikao chetu cha kamati ya ulinzi na usalama, tutatoa maelekezo ndani ya siku ngapi, siku kadhaa, na usimamizi wetu utafanyika kusimamia zoezi hili likamilika mapema. Kwa sababu gani? Zoezi hili likichelewa kufanyiwa marekebisho linaweza kuwa na athari mbeleni kubwa sana, kwa sababu kule chini kuna walinzi ambao wanalinda eneo hilo ambalo lisadikika la James Rock. Kwa lazima utaratibu ufanyike mapema sana ili walinzi kule waondoke na mipaka iwekwe kwa ajili ya kuzuia uvamizi ambao unaweza kujitokeza katika kutumia mwanya huo uliopo. Ambapo ni mgogoro ulipoanza. Ndio hayo ambayo mpaka sasa hivi serikali imeshikilia, ambapo maamuzi yake yatatolewa baadaye. Ila yalizalisha kabla mgogoro huu hapa, yale yalishakuwa mali yake na tayari yalishaingia kwenye mnyororo wa biashara. Shikiliwa yana kilo 4, ila thamani yake bado haijathaminishwa. Uthaminishaji wa madini haya ila ni kilo 4 ndio yaliyoshikiliwa na serikali.